Wake anagombea kwa muhula mwingine. Mangungu anakwambia kwamba basi la Simba limeuzwa, sio bovu kama wengi walivyokuwa wanadhania. Mwananchi, hii vipi?
Yule mzee yupo sahihi, na mara nyingi sana unamfuatiliaga Mangungu, yeye hapendi kupindisha pindisha mambo. Yupo straight, anapenda sana kunyoka. Na hizi kesi za basi tushaziongelea sana sisi wapinzani, kwa maana sisi yani watu wa Yanga, sisi sio watu wa ukweli, sisi tushaongelea sana bwana, basi alipo ni basi alipo na kuabishi basi, tukawaambia mpaka kama mnakumbuka ile basi nyingine ya msimu uliopita ya zamani, yani ishauzwa inafanya kazi ya Kilwa da na tunaiona, na hii ishauzwa wabishi. Mwisho wa siku leo yule Mangungu akaja kuongea ukweli kwa basi ishauzwa, kwa sababu kaona anasumbuliwa sana na yule mzee. Sasa hivi anaenda kwenye kugombea, anagombea kwenye mkutano mkuu, kuna anataka cheo pale. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima straight amenyoka, lakini sisi tuliwaambia bwana basi ishauzwa, hawataki, basi ishauzwa. Oh, wanang'ania tuna habari za Faisal, Faisal tukamwambia habari za Faisal zishaisha, basi leo liko wapi? Hawataki kusema. Basi limeuzwa na limeuzwa ili wapate pesa ya kusajili wachezaji. Alafu mwisho wa siku limeuzwa, hawajasajili wachezaji, ila wale watu wametia mfukoni, wametia wachezaji wale wale. Sijui kina Saido, mimi naona bado Saido babu siwezi nikamkubali. Kwa hiyo wache wahangaike, lakini ukweli leo washaupata wana Simba kwamba basi lishauzwa, alipo tena. Kwa hiyo wataendelea kutumia daladala za Kariakoo, za Kariakoo Mbagala, Mbagala Kariakoo mpaka basi.
Unahisi kwa nini walikuwa viongozi wa Simba wanaficha hili kwamba basi liko ni bovu, linatengenezwa, linarekebisha, kwa kuna nini? Unahisi viongozi wa Simba wako vipi?
Ukiangalia Simba viongozi, yani Simba ni watu wajanja wajanja, ni watu ni Simba ni watu yani watu wa madili madili tu mara nyingi. Kwa hiyo siku zote hakuna mtu pale msema ukweli ndani ya Simba hata siku moja. Kila mtu mtu adili, kila mtu mtu adili. Umeelewa? Kwa hiyo watu walipiga muda viongozi wakaweka mfukoni. Ushaelewa? Kwa hiyo bwana akawa anabanwa sana, akaona bwana siwe dhambi, ngoja mimi nipasue bomu pote ile mbale. Yeah, lakini ukiacha Mangungu kwa waliobaki wengine wote hakuna mtu aliyo salama ndani ya Simba. Ni wajanja wajanja. Kwa hiyo watazungumza vipi ukweli wakati wamepiga pesa wameweka mfukoni? Ukweli kwa wanaojua wao. Kwa hiyo wakasema ukweli basi tumeiuza. Kwa hiyo kilichobaki warubuni mashabiki zao, kazi kuwarubuni, lakini kiukweli kwamba basi ilikuwa shauri siku nyingi na sisi tulijua na tuliwaambia mashabiki wa Simba walikuwa waelewi.
Unapoangalia ni nani ukiangalia pale Simba ambaye alikuwa akafanya biashara hiyo?
Kuanzia ngazi ya juu. Kuanzia ngazi ya juu. Yaani unaposema ngazi ya juu unaelewa mwenyewe. Kuanzia ngazi ya juu ya uongozi wao ndani ya Simba ndio kapanga hiyo michongo, na alikuwa hawana pesa, sasa watafanyaje? Unajua mtu katika maisha hata kawaida unapokuwa na shida unaangalia kitu chako cha thamani. Kwa hiyo waliangalia moja kwa moja kwamba kitu chao cha thamani basi tuanzie na basi. Kwa mwisho wa siku wameuza basi, watauza mpaka na vitu vingine vingine. Ule uwanja mwisho wa siku wanaweza wakaukodisha, sio swala ajabu. Hawana hela Simba, wanajifariji tu. Lakini ukweli hawana pesa. Mimi nilisema kwamba ndani ya Simba kuna bundi anatembea kidogo kidogo, la ipo mwisho wa siku itakuja tu kufumuka. Leo tumeanza na basi, lakini mambo mengine hapo chini ya kapeti atakuja kutokea mfumuko mkubwa sana. Tupo hapa.
Simba kuenda uwanja wa Taifa na Costa na ukubwa ambao wapo nao, wenyewe wanakuambia kwamba ni Simba ya kimataifa. Simba ambayo inajiweza kila idara. Simba ni kubwa kuliko timu yoyote katika nchi hii Tanzania. Kuingia na Costa hii inamaanisha nini?
Sisi tunaojua Simba sasa hivi, yani watabaki tu maneno, mashabiki kujitapa kimataifa kimataifa, lakini ukiuhalisia ukitazama Simba sasa hivi hamna kitu, sio kimataifa tena. Na endapo klabu bingwa itakaporudi utakuja kuniambia watapigwa ndani na nje. Watapigwa ndani na nje kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi Simba ina mtafaruku mkubwa sana wa chini chini ambao sisi tuliosomea nchini Cuba ndo tunaelewa, ila wao wenyewe hawaelewi. Na unajua mtu kishakipenda kitu, hata ukiambiwa ukweli bwana kuna moja mbili tatu, uelewi. Hata ukiona unamtamani hata huku katika maisha ya kawaida unamtaka demu fulani, unaambia bwana udemu sio mzuri, udemu hamna, uelewi. Ndio swala Simba na mashabiki walivyobaki kwamba hata ukiwaambia bwana ndani ya Simba sasa hivi kuna kitu kipo, hawaelewi. Kwa hiyo kilichobaki ni wanajifariji tu mashabiki wa Simba, na hiyo yote kwa sababu ya viongozi wao. Baadhi ya viongozi wanaurubuni mashabiki zao na kuwadanganya mambo mengi. Sio wa kimataifa, sisi tupo hivi na hivi, tuna mipango hii, lakini ukiangalia kiuhalisia ndani ya Simba sasa hivi kuna bundi yupo chini chini. Hii leo tumeanza na basi, Vitakuja kuuzwa vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo watabaki tu maneno ya kimataifa, lakini hawana uchumi wowote na mwisho wa siku utakuja kuona tu hapa. Yeah.
Unadhani Simba hawana fedha ya kununua basi?
Hawana. Yaani hawana fedha kununua basi. Na hata hiyo hela kununua Costa sasa hivi hawana. Watabaki tu kukodi. Bana kutoka hapa Msimbazi mpaka uwanjani bei gani? Wanaongelea bei hata zile Costa wanazokodi. Sometimes wanaongelea bei, muda mwingine kuna watu tu wanaoipenda Simba, walio na mapenzi ya dhati ya Simba, mabosi zao wana mashabiki tu wanachama kama mimi bwana, bwana tumekwama vipi? Yaani imekuwa kama timu za mtaani. Ushaelewa, imekuwa kama timu za mtaani tu, lakini imekuwa kama tu timu za mtaani, lakini kiuhalisia kwamba hawana pesa. Kwa hiyo inapotokea hata zile safari za mechi imetokea kwa Mkapa, hata waende na usafiri, hizo za Costa pia hawana hela ya kukodi. Anatokea shabiki mmoja tu au mwanachama anatoa pesa yake, bwana shilingi ngapi bwana, leo nataka 15,000 mpaka uwanjani, leo nataka 40,000, wanatoa. Lakini ukiangalia Simba ndani wenyewe sasa hivi hela ya kukodi hiyo Costa wanaenda uwanjani hawana. Kwa watakuwa na vipi na pesa kununua basi? Hamna pesa mzee.
Ingekuwa ni Yanga labda ndio sakata hili imewakuta, basi lao ndio vile tena limechukuliwa na mdhamini mkuu. Yanga angekosa fedha kweli za kupata basi jipya?
I say, si tulichukua basi ambalo nchi ya Tanzania tangia tumepata uhuru au tangia mimi nimezaliwa, sije hiyo basi sijai kuiona, ile ambayo tulisherehekea ubingwa. Ushaelewa? Na tayari sasa hivi ipo tena kwenye maandalizi. Umeelewa? Galibu GSM tumbadi sana. Yaani hilo sakata, yani kwanza tutalisikia tu kwa majirani. Haitatokea hilo sakata, na hata kama ingekuwa imetokea isingefikia hatua ya sisi tunakodi makosta hata siku moja. Tunavuta tu chuma mpya. Yaani sisi panda mti, kata mti, panda mti, kata mti, panda mti. Kwa hiyo hata ikija kutokea ndani siku yoyote ile, hatuwezi sisi tukateseka kwa swala la usafiri hata siku moja. Magari kibao, magari kibao, yaani tuna magari kibao. Ya, kwa hiyo swala basi sisi tunavuta tu. Sisi hatuwezi tukakodi Costa daladala hata siku moja mzee. Kwa hiyo swala siku yetu tutalisikia tu, sio kwa utawala wa GSM.
Sio kwa utawala huu wa GSM. Bwana, swala ambalo pia limepata ni birthday ya aliyekuwa msemaji wa Yanga ambaye kwa sasa hivi anapitia adhabu kidogo, Haji Manara. Lakini kwenye birthday ile pale akamuingiza shabiki mpya Diamond Platnumz na kusema kuanzia leo mimi ni shabiki wa Yanga, natoka upande wa pili ambao kama tulikuwa tunamjua Diamond ni shabiki wa Simba na yeye mwenyewe pia anajiita Simba. Sasa hivi ni ndugu yenu mwananchi, amesema rasmi kuanzia sasa hivi namfuata kaka yangu Haji Manara. Mmempokea Diamond?
Wamempokea, lakini kiukweli mimi binafsi sijampokea Diamond. Sijampokea kwa sababu sasa hivi sisi tu bado tuna mastaa kibao. Kuna Harmonize Mjeshi, Konde Boy Yanga, umeelewa? Wema Sepetu tunaye Yanga, tuna wasanii kibao, Mario Yanga, Nandy Yanga. Mwisho wa siku watuletea tena Diamond. Kiukweli wamempokea, lakini mimi binafsi sijafurahishwa na hichi kitendo cha Diamond kuja Yanga. Na kama itatokea siku Diamond akaonyesha kadi kabisa ya wanachama, yani abaki tu hivyo kwa mshabiki. Siku akionyesha kadi ya wanachama, mimi nitahama ndani ya Yanga kwa sababu simpendi kabisa mimi, kwa sababu mwisho wa siku atasababisha mtafaruku mkubwa mpaka Harmonize naye anaweza akaondoka ndani ya Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi.